Yaani una nani kweli ya?
Baba, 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 tulisema ukiweka vocha mimi nitaongea na rais.
Hebu kidogo jamani, naona huyu mtoto.
Baba, niongee na rais huko.
Utamwambia nini jamani? Jamani, mbona unapenda?
Nataka niongee na rais wangu.
Sasa utamwambia nini wewe jamani?
Rais wangu nataka kumwambia, nachotaka kumwambia siri yangu. Ndiyo, naomba simu niongee na rais wangu, baba, mpigie.
Alafu ole wako umweleze mambo ya kipumbavu wewe.
Hapana baba, namwambia mambo ya pointi. Baba, mpigie basi rais wangu bwana.
Sasa si usubiri sasa na wewe.
Piga saa hizi huko.
Kiamua sitopiga wewe.
Piga baba.
Si utulie sasa napiga.
Haya. Halo?
Nani tena jamani, ujambo?
Sijambo, shikamoo baba rais wangu.
Naongea na mtoto gani mzuri huyu? Marahaba.
Unaongea na mimi mtoto naitwa Lewadi Mponda, mtoto wa Mtanzania mzalendo.
Haya, niambie.
Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nakushukuru sana kule shuleni kwetu. Saa hizi tunasoma kwa raha, yaani burudani kabisa.
Asante sana mwanangu, ndio nataka hivyo. Kwa hiyo mnakaa kwenye viti, si ndio?
Ndiyo, tunakushukuru sana.
Asante sana mwanangu.
Vile mwanzoni rais, tulikuwa tunakaa chini, alafu mwalimu anatumia kitabu kimoja, akimaliza hicho hicho tunakusanyika, tunasomea hicho hicho, tunapakana majasho.
Sasa hivi mnakaa vizuri, si ndio?
Sasa hivi tunakaa kwenye madawati, alafu kila mwanafunzi ana kitabu chake, yaani tunajinoma.
Asante sana mwanangu.
Mheshimiwa Rais,
Nini tena mwanangu?
alafu kuna jambo moja nilitaka nikwambie.
Katoto bwana akaishiwi maneno haya. Sema tena mwanangu, natakaje?
Nilichungulia kwenye simu ya baba nikaona kule bungeni
Bungeni wanasema nini tena mwanangu?
wanasema eti Mheshimiwa Rais, ukimaliza eti muda wako eti utaacha kuongoza.
Ndiyo mwanangu, katiba ndio inavyosema hivyo, kwa sababu katika katiba yetu, si unasoma shuleni?
Hapana Mheshimiwa Rais, mimi nimetamani katiba ibadilike, kwani wabunge hawawezi kuibadilisha?
Sasa ilishatengenezwa hiyo toka mwanzoni mwanangu. Wewe acha toto tuyamalize haya na mambo yatakuwa mazuri tu.
Hapana Rais, tunaomba, kwani nani mwingine anaweza kunyosha hao mafisadi waliokuwa wananyonya nchi yetu?
Atakuja mwingine, nitawachagulia ambaye atakuwa ni mzuri kweli. Msijali wana, msijali mwanangu. Usijali, usijali kabisa mwanangu. Umenielewa vizuri
Utamfundisha kufuata nyayo zako,
kabisa kabisa mwanangu.
na maana naye atakuwa jasiri kama wewe,
Ikiwezekana ni zaidi ya mimi sasa hapo.
zaidi ya wewe.
Tena mamtonyo sasa na wewe.
Mheshimiwa Rais, baba ananifundisha kuombaomba hela kwa watu.
Namwambia akupe mamtonyo kidogo.
Sasa mwambie baba, huo ni mchezo mbaya mno. Acha hayo mambo. Ila wewe nitakutumia hela daftari, sawa?
Sivyo Rais, ulisema lazima ufanye kazi ndio upate hela.
Ndio niliposema hivyo mwanangu, anataka kufanya nini tena?
Baba ananifundisha kuombaomba hela kwa watu.
Alafu na wewe mambo yako ya kipumbavu haya.
Baba, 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 tulisema ukiweka vocha mimi nitaongea na rais.
Yaani una nani kweli ya? Hebu kidogo jamani, naona huyu mtoto.
Baba, niongee na rais huko.
Utamwambia nini jamani? Jamani, mbona unapenda?
Nataka niongee na rais wangu.
Sasa utamwambia nini wewe jamani?
Rais wangu nataka kumwambia, nachotaka kumwambia siri yangu. Ndiyo, naomba simu niongee na rais wangu, baba, mpigie.
Alafu ole wako umweleze mambo ya kipumbavu wewe.
Hapana baba, namwambia mambo ya pointi. Baba, mpigie basi rais wangu bwana.
Sasa si usubiri sasa na wewe.
Piga saa hizi huko.
Kiamua sitopiga wewe.
Piga baba.
Si utulie sasa napiga.
Haya. Halo?
Nani tena jamani, hujambo?
Sijambo, shikamoo baba rais wangu.
Naongea na mtoto gani mzuri huyu? Marahaba.
Unaongea na mimi mtoto naitwa Lewadi Mponda, mtoto wa Mtanzania mzalendo.
Haya, niambie.
Mheshimiwa Rais, mimi kwanza nakushukuru sana kula shuleni kwetu. Saizi tunasoma kwa raha, yaani burudani kabisa.
Asante sana mwanangu, ndio nataka hivyo. Kwa hiyo mnakaa kwenye viti, si ndio?
Ndiyo, tunakushukuru sana.
Asante sana mwanangu.
Vile mwanzoni rais, tulikuwa tunakaa chini, alafu mwalimu anatumia kitabu kimoja, akimaliza hicho hicho tunakusanyika, tunasomea hicho hicho, tunapakana majasho.
Sasa hivi mnakaa vizuri, si ndio?
Sasa tunakaa kwenye madawati, alafu kila mwanafunzi ana kitabu chake, yaani tunajinoma.
Asante sana mwanangu.
Mheshimiwa Rais,
Nini tena mwanangu?
alafu kuna jambo moja nilitaka nikwambie.
Katoto bwana akaishiwi maneno haya. Sema tena mwanangu, natakaje?
Nilichungulia kwenye simu ya baba nikaona kule bungeni
Bungeni wanasema nini tena mwanangu?
wanasema eti Mheshimiwa Rais, ukimaliza eti muda wako eti utaacha kuongoza.
Ndiyo mwanangu, katiba ndio inavyosema hivyo, kwa sababu katika katiba yetu, si unasoma shuleni?
Hapana Mheshimiwa Rais, mimi nimetamani katiba ibadilike, kwani wabunge hawawezi kuibadilisha?
Sasa ilishatengenezwa hiyo toka mwanzoni mwanangu. Wewe acha tu tuyamalize haya na mambo yatakuwa mazuri tu.
Hapana Rais, tunaomba, kwani nani mwingine anaweza kunyosha hao mafisadi waliokuwa wananyonya nchi yetu?
Atakuja mwingine, nitawachagulia ambaye atakuwa ni mzuri kweli. Msijali wana, msijali mwanangu. Usijali, usijali kabisa mwanangu. Umenielewa vizuri
Utamfundisha kufuata nyayo zako,
kabisa kabisa mwanangu.
na maana naye atakuwa jasiri kama wewe.
Ikiwezekana ni zaidi ya mimi sasa hapo.
Zaidi ya wewe.
Tena mamtonyo sasa na wewe.
Mheshimiwa Rais, baba ananifundisha kuombaomba hela kwa watu.
Namwambia akupe mamtonyo kidogo.
Sasa mwambie baba, huo ni mchezo mbaya mno. Acha hayo mambo. Ila wewe nitakutumia hela daftari, sawa?
Si vile Rais ulisema lazima ufanye kazi ndio upate hela.
Ndio niliposema hivyo mwanangu, anataka kufanya nini tena?